24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Inawakabili wananchi wa kijiji cha Mtimbwa ni suala la maji ambalo limekuwa likiwatesa sana wananchi wetu. Hiki cha Mtimbwa kuanzia kwa wakati huu kufikia mwezi Desemba, yani mwezi wa 12, kijiji hiki kimetengewa kuchimbiwa kisima kimoja kwa visima 900 vya maji, visima vya Mama Samia. Kijiji cha Mtimbwa kimetengewa kuchimbiwa kisima kimoja, na wakati wowote ambacho hiki kisima kinafadhiliwa na wafadhili kutoka Marekani na mkandarasi ameshapatikana. Kilichobaki ni wenzetu wa TRA kusaini na kubaliana kwamba kwa sababu wanafadhili mradi huu, basi wasitoze tozo lolote au kulipa kodi yoyote kwa mradi huu. Kwa hiyo tunasubiri mkandarasi anasubiri TRA waweke makubaliano ili mradi huu uanze mara moja.
Kisima hicho sio kisima cha maji yani cha kupampu, kitachimbwa kisima, tenki la maji litajengwa na umeme huu utapandisha kutoka kwenye pampu kule chini kupandisha maji juu, na hatimaye wananchi watapata huduma ya maji. Tumeelewana vizuri eh? Mkifikiri kisima sio kisima cha pampu vuta, Ni kisima kikubwa kinachimbwa na mashine ile mitambo, inawekwa pampu ya umeme chini, afu tenki la maji linajengwa juu, maji yale yanavutwa kutoka chini yanakuja kwenye tenki na mwisho kutoka kwenye tenki yanakuja kwa wananchi moja kwa moja. Hilo la kwanza. La pili, kule upande wa pili kuna tenki la maji. Tulishindwa kuleta maji huku kwa sababu barabara ya lami wakati inajengwa au kuweka miundombinu ya kuvusha huduma kutoka kule kuja upande wa pili, ama uikate lami uweze kupitisha mabomba pale. Sasa nimeteta na mwenyekiti hapo, anasema huku chini kuna karavati, unaweza kupitisha miundombinu ya maji ikaja upande wa pili. Hilo nalichukua mimi, tachangia shilingi milioni 5 kwa ajili ya miundombinu ya kuleta maji upande huu wa pili.
Vos FM.